Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Septemba 7 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukusogezea habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, lipo gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, ninalo gazeti la Machinga, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Majira sambamba kabisa na gazeti la Spoti Uelekeo, pasipo kusahau gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Spoti Extra, sambamba kabisa na gazeti la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, namuona Luis Jose Miquissone pamoja na Aubin Kramo, kwa mbali namuona Azizi Stefano Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Na habari hii inasema Kramo afumua kikosi Brazil, aja na mbinu mpya Baleke Moses Phiri kama Ndola. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga yateka Kigali, vibe la mashabiki la shtua Yakuba afichua siri la Aziz Ki. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ijayo ambako Young Africans atashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya El Merreikh Septemba 16 katika uwanja wa huko Kigali, Rwanda, na huku Simba wao wakishuka Septemba 16 kukipiga dhidi ya Power Dynamos huko nchini Zambia. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Stars ndio do or die, Stars ndio ile do or die. Majira saa 4 kamili za usiku watashuka dimbani kuweza kucheza mchezo dhidi ya Algeria ambako utachezwa majira ya saa 4 kamili za usiku kwa masaa hapa nyumbani Tanzania. Na Koplo Popcorn patachimbika, huku Singida Fountain Gate inataka makundi kafu na Masoni mambo fresh. Katika ukurasa 7 gazeti hili ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simkoko atoa ujumbe mzito, Simkoko atoa ujumbe mzito, huku mechi ya AFCON leo hii Nigeria kukipiga dhidi ya Uganda majira saa 4 kamili za usiku katika uwanja wa Marrakech. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa niweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakiendelea kujifua na kujiweka sawa katika mchezo wa leo ambao unachezwa majira saa 4 kamili za usiku. Na habari hii inasema Taifa Stars pointi moja tu leo Algeria. Taifa Stars inatafuta alama moja tu leo huku Algeria itakuwa imejihakikishia kuweza kufuzu fainali za Afrika kwa mara ya tatu kama itakuwa hivyo ndapo watapata alama moja mbele ya Algeria. Katika ukurasa 7 gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club Yanga katika hesabu kali, Simba Sport Club na Yanga katika hesabu kali, ukurasa 3.
Wa gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, Al Ittihad yakumalia kumsajili Mo Salah. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Yanga Sport Club, lakini kwa mbali yupo Nay wa Mitego, pasipo kumsahau Luis Jose Miquissone ikiwa na baadhi ya wachezaji wa Al Ahly. Na habari hii inasema Dickson Job avunja rekodi yake Yanga, Dickson Job avunja rekodi yake Yanga, huku Nay wa Mitego aitwa Central Police, na Mamelodi Sundowns yaipasua kichwa Al Ahly, wadai Simba hawatishi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Juma Abduli amvulia kofia kosi yao, amshauri Kibwana Shomari. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watoto wa John Evans washangazwa na baba yao kuchezea Manchester United. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti ya Machinga sauti ya nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni kocha wa kikosi kipya cha Singida Fountain Gate ambaye amekwisha kutambulishwa kuweza kuchukua mikoba ya Van der Pluijm, na habari hii inasema kocha Ernest Middendorp aanza kazi Singida Fountain Gate. Kocha Ernest Middendorp aanza kazi Singida Fountain Gate, huku Taifa Stars ya wasili salama ana kuivaa Algeria, huku Ahmad Ali amfagilia Aubin Kramo. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Tanzania Leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Simon Msuva pamoja na Mbwana Ali Samatta, na habari hii inasema mambo matatu Stars kufuzu AFCON 2024, mambo matatu Stars kuweza kufuzu AFCON 2024, na kocha El Merreikh afunguka kuivaa Young Africans, huku Doto Biao apewa muda wa atashi. Hisia za Man United za poromoka sokoni, hisa za Manchester United za poromoka sokoni, na soka awa mchezaji bora wa Uingereza. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Mbwana Ali Samatta, mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na habari hii inasema Taifa Stars kufa au kupona. Taifa Stars ni kufa au kupona leo hii, huku Karia mpya neno rais ZFF, Karia ampa neno rais wa ZFF katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ndumbaro ataka wananchi wafunike na utamaduni. Ndumbaro ataka wananchi wanufaike na utamaduni, huku Ben Pol afunguka kuhusu imani yake katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uzinduzi Ngorongoro, rais wasogezwa katika 23 ukurasa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru kweli daima kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Simon Msuva, mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na habari hii inasema kufuzu AFCON 2023 ndio tunaweza. Huku msimamo wa kundi ambako Algeria yanaongoza kundi akiwa amecheza michezo mitano akivuna alama 15, Tanzania akiongoza akishika nafasi ya pili akicheza michezo mitano akiwa na alama 7, Uganda akicheza michezo mitano akiwa na alama 4, huku Nigeria akicheza michezo mitano akiwa na alama 2. Leo hii nani ambaye ataweza kucheza mchezo wa mwisho na moja kwa moja aweze kufuzu hizi fainali za AFCON? Ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, nukuu za wachezaji, huku Nyingine kundi F Nigeria atakutana na Uganda majira saa 4 kamili za usiku kunako uwanja huko Morocco. Ukurasa 7 gazeti hili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Singida Fountain Gate wajinoa kuwavaa wa Misri, huku Saka beba tuzo England. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sterling ya Goma kustafu, huku Gamondi aomba dakika 90 zingine Wan Bisi kuongezwa mkataba. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha uwanja ambao leo hii utatumika katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Algeria, mchezo wa kufuzu AFCON mwaka 2023. Na habari hii inasema mbivu mbichi kwa Taifa Stars kujulikana leo hii AFCON 2023 kukipiga na Algeria, wachezaji hapa kofia uwanjani. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC kukipiga na Djibouti Jumamosi, huku habari nyingine katika gazeti hili la Majira ikisema Simba Yanga wako tayari mguu sawa mguu pande kuweza kucheza michezo ya klabu bingwa hii weekend. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kikiendelea kujifua katika mazoezi ambayo yalifanyika hapo jana kabla ya mchezo wa leo. Na habari hii inasema Stars leo kufa na kupona AFCON 2023, huku Singida Fountain Gate yatua da kujiwinda na wa Somalia. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hisa za Manchester United za shuka, hisa za timu ya Manchester United za shuka. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Novaki amshinda Royal Freeze katika ukurasa 3 na ukurasa 6, ukurasa 9 ndiko ambako habari zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, gazeti kubwa ambalo limeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Agrif 2023 Dar es Salaam, marais 7 kutoa hatima ya uhakiki wa chakula, huku Rais Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaongoza mawaziri lakini pia marais wenzake kutoka mataifa 7 ya Afrika kwenye mkutano wa kimataifa wa jukwaa la mfumo wa chakula nchini. Yupo Ndayishimiye, yupo Museveni, yupo Ruto pamoja na Kagame, ndio marais ambao wanategemea kuweza kushiriki katika mkutano huu ambao utafanyika leo hii. Na Rais Samia atakuwa ni mtu ambaye ataenda kuhutubia huo mkutano. Dawa mpya za VVU gumzo, dawa mpya za VVU gumzo. Matumaini mapya ya tiba za ukimwi yameanza kushika kasi baada ya wanasayansi wa Denmark, Australia kutengeneza vidonge vya kufikia uchunguzi seli muhimu yaliyoshindwa kufikiwa kwa zaidi ya miaka 40 sasa. Na milioni 1.7 ni idadi ya wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini Tanzania hadi kufikia Novemba 2021 kwa mujibu wa TACAIDS. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ile idadi ya watu milioni 60 ambao tupo Tanzania, milioni 1.7 ndio watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wawekezaji wakwepa kodi nyeti kwa nchi za Afrika, huku mbinu zinazotumika zabainika, kampuni tanzu zataja kuhusika kwenye mchezo huo. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Mbinu kwa Tanzania kupata uhuru kutoka utegemezi wa nishati. Kesi ya Kinamdi, shahidi sifahamu katiba ya Chadema. Katika ukurasa 7 gazeti hili ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tunafuata mawakili kila wilaya nchini. Katika ukurasa 7 gazeti hili ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni jaji wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na lakini yupo profesa, na habari hii inasema Profesa Mchumi adai rais haambiwi ukweli. Profesa Mchumi adai rais haambiwi ukweli. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkutano mifumo ya chakula, marais 7 kujadili hatima ya chakula Afrika, huku Taifa Stars pointi moja tu leo Algeria kuweza kufuzu katika michuano ya fainali za AFCON mwaka 2023. Wakili aomba mahakama mteja wake apimwe akili. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwakinyo Aquino ulingo Septemba 29. Mwakinyo Okwini ulingoni Septemba 29. Na W yaipa Tanzania bilioni 740 za kilimo. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Biteko aanza wadhaifu mapya ya maagizo 10 ya ndoa na watoto, huku mazungumzo maalum Dr. Slaa anika msimamo wake kuhusu dini na siasa. Na kesi ya kina Mdee Kom ahusika na wabunge 19 katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikileka kando gazeti la Nipashe, mikono yangu inaliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni baadhi ya viongozi wa serikalini, lakini yupo huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa sambamba na baadhi ya marais ambao waliweza kufika katika tamasha la Afrika. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na habari hii inasema mabadiliko ya tabia nchi, Rais Samia ataka mataifa ya magharibi yabanwe, aungana na viongozi wengine wa Afrika kupaza sauti ya ahadi za mataifa ya magharibi katika mipango ya kupunguza hewa ukaa. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gerson Msigwa, Tanzania tunakwenda kulisha Afrika na duniani, lakini pia kupunguza uzalishaji wa mafuta kuongezeka sababu ya bei ya mafuta kuweza kupanda. OPEC yapunguza uzalishaji kwa mapipa milioni 1 kwa siku, huku Marekani inahitaji kuimarisha hifadhi yake ya mafuta, na Urusi nayo yatangaza kuweza kuongeza bei ya mafuta yake. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa ahidi kupambana na rushwa katika mikataba ununuzi wa usimamizi wa miradi. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Machinga sauti ya nyonge, mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Bashungwa, na habari hii inasema kazi imeanza, wakandarasi kanjanja wajipange. Bashungwa ahidi kuweza kudhibiti na kuweza kupambana na rushwa katika mikataba ya manunuzi na usimamizi wa miradi, huku awaagiza mameneja wa TANROADS nchini kuweza kufanya upembuzi yakinifu ili kuweza kubaini maeneo yote korofi ya barabara. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ulega ahimiza uwekezaji wa miradi kwenye mifugo, aeleza fursa ambazo zipo kwenye mipango ya serikali katika kuweza kuhakikisha na zinaweza kutumika kuinua uchumi. Vijana watakiwa kuweza kuchangamkia fursa za soko la Afrika na duniani. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kupungua kwa uzalishaji mafuta kupanda bei petroli na diesel, huku Dr. Nchimbi ateta na rais wa W kuhusu uhaba wa dola, na Dr. Biteko atoa wito wanaume kutunza familia. Katika ukurasa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti La Mwanahabari. Sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema EWURA yaani kasiri kupanda kwa mafuta inahusisha gharama za uzalishaji baadhi ya hiyo katika soko la dunia, matumizi ya nchi wazalishaji duniani nzima yatikisika. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kiama cha wana CCM wakidi chaja, kiama cha wana CCM wakaidi chaja. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NMB yabainisha mikataba kuamua kwa wakulima wadogo wadogo, huku Tanzania tikisa maonesho ya vito. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbwa mwitu faru yaongezeka idadi ya watalii Mkomazi. Mbwa mwitu faru waongeza idadi ya watalii huko Mkomazi. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vikosi vya Afrika Mashariki kusalia DRC licha ya maandamano. Katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia kuhutubia vijana wa Afrika kuhusu kilimo. Ukurasa wa 11 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti hili la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba kabisa na baadhi ya wakuu wa nchi, na habari hii inasema wakuu wa East Africa Community waongoza muda wa majeshi DRC Congo, na huku Samia na wenzake 7 kuunguruma leo Dar es Salaam ni katika mkutano wa mifumo ya chakula Afrika. Ulega ainisha fursa 8 katika mifumo ya uvuvi na mifugo. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango wa kemea wanaume kutelekeza familia zao, aagiza wawajibike, hatua siku 90 usajili wa vituo, huku Benki ya Dunia yaomba kuweza kubadili upungufu wa dola za Marekani. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mawakili wa bana bosi Chadema kesi ya kina Mdee, huku Bashe nchi za Afrika ziweze kushirikiana kwenye kilimo. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TRA ya sajili asilimia 16 ya nguvu kazi. Ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kwa undani zaidi. Mbaroni kwa tuhuma za kuvamia kanisa na kunajisi kanisani. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Tanzania mguu sawa kuhudumia Afrika. Hayo ndiyo huenda yakaelezwa na Daktari Rais Samia katika hotuba yake ya kwanza kwa wakuu wa nchi zaidi ya 70 wanaohudhuria katika jukwaa la mfumo wa chakula Afrika, na idadi ya madaktari bingwa wazalendo yafikia milioni 2,400,679 Tanzania milioni 11.2 wapata vitambulisho vya NIDA nchini, huku maagizo ya PM Biteko kwa waziri Dr. Gwajima. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri asisitiza umuhimu wa mikakati ya uzalishaji wa mifugo na faida ya wanawake kupimwa afya yatajwa. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mwingine ni Rais Samia, na habari hii inasema mkutano wa AGREF, Samia kutoa hotuba ya kishindo kuelekea katika mikakati ya nchi katika kukuza kilimo, ufugaji na uvuvi. Wachumi wampongeza juhudi zake zinazochukuliwa kukuza sekta hizo. Kurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbinu za kilimo bora mboga mboga, ukurasa wa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vijana vijiji vyote vya Tanzania Ikiwa na umeme, Mheshimiwa Kapinga asema, huku Doto Biteko aunguruma Dodoma na fahamu namna ya kuweza kufanya ufugaji wa nyuki wadogo wadogo, ugonjwa wa kaswende chanzo, dalili na matibabu. Katika ukurasa 7 gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pembeni ipo Biteko Doto, na habari hii inasema Afrika yasubiri hotuba ya Rais Samia. Ni katika mkutano wa jukwaa la mifumo ya chakula jijini Dar es Salaam kuelekeza mikakati ya Tanzania kutoa katika kumkwamua mkulima. Na EWURA yaeleza sababu za petroli kuweza kupanda bei, gharama kubwa ya uagizaji mafuta ya kiasi cha EPEC ndiyo sababu au ndiyo chanzo ya mafuta kuweza kupanda bei. Kurasa 7 gazeti hili ndipo kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu na kamata gazeti la Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema madeni ya serikali mifuko ya jamii, Samia avunja mwiko, huku si wakati wa kusaka ubunge. Kesi ya meno ya tembo yapigwa kalenda. Na habari za kimataifa, wa Misri watakiwa kuweza kupunguza kuzaa, huku mgomo maisha magumu Nigeria, na mavetera kulipiwa fidia. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikukumbushe na Taifa Stars leo hii kufa au kupona dhidi ya Algeria. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uwe mwanafamilia wa channel hii. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Martin Sanga, ukipenda utaniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, asante na
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.